Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Happy birthday to Rigathi Gachagua. Nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii wanamtakia heri njema ya kuzaliwa, anatimiza miaka 60. Nasi kutoka kwa kituo chetu tukasema kwamba happy birthday Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, Rais Ruto anaonekana kwamba ameweza kuogopa kutokana na mrengo ambao unazidi kusukwa kwa minajili ya kumuondoa mamlakani mwaka 2027. Sote tunakumbuka kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 Martha Karua aliweza kuzindua chama chake kipya cha PLP, People's Liberation Party, ambacho viongozi wengi sana waliweza kuhudhuria. Lakini sasa William Ruto ameweza kusema kwamba kile chama ambacho walikuwa wanazindua hakina ajenda, bali ajenda ambayo wako nayo ni ya kumuondoa mamlakani.
Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4, William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi, sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua.
Unajua William Ruto anadharau hawa ambao wanazidi kujipanga eti kwamba hawana mwelekeo, na hajui kwamba hawa watatafuta marafiki wengine na ifikapo 2027 watamuondoa mamlakani. Let me tell you, hichi chama ambacho Martha Karua aliweza kuzindua, viongozi kutoka kote nchini waliweza kufika pale, na wale viongozi walikuwa na ajenda moja ya kumtoa William Ruto mamlakani. Na William Ruto and Raila Odinga should be worried. Kwa sababu gani? Hawa viongozi wote ambao waliweza kukuja pamoja, ajenda yao ilikuwa ni kumuondoa William Ruto. Raila Odinga and William Ruto, they have regrouped together kwa hii serikali ambayo wananchi wanalalamika. Mfano, katika uzinduzi wa chama cha PLP chake Martha Karua, tuliweza kumuona mtu ambaye ni mfanya biashara Jimmy Wanjigi alikuwa,
Naende kabisa kabisa kabisa. Martha, you have recognized ya kwamba you have been a hero of the second liberation. Na wakati huo, I heard somebody say here, history does not matter. It matters. Hata ile history ya yule poet sijui wa Kabete. It matters where we have come from. The history of Hard Wamalwa talk about.
Rigathi Gachagua na yeye alikuwa, huku akiwa anasema kwamba nia yao ni kumuondoa William Ruto mamlakani.
As we speak, kumeandikwa cabinet memo by CS Interior and CS Lands and Housing of getting all prison land, mashamba yote ya prison imeuziwa investors under the guise of affordable housing. If you check the prison land here in Nairobi West, it is worth a trillion shillings. Mtu apewe ati ajenge manyumba. Hiyo manyumba inajengwa na pesa watu wamekatwa kwa payslip, alafu mnauziwa. So ile shamba si ati anapewa free. President Ruto na watu yake wameuza mashamba yote ya prison in the whole country. Ana cabinet memo imetayarishwa, itaenda pale kwa cabinet. Bwana Onyonka na wale MPs, you must stand up. And we cannot agree. How do we give public land to investors without consideration?
So it's a scheme ya kuuza mashamba yote ya prisons. And the prisons will be relocated elsewhere at another great cost. So these are things we'll continue calling out. Na mimi unajua hii dosia yote niko naye. Taendelea kutoa polepole so that I don't choke you. Mambo ni mingi.
Kalonzo Musyoka naye hakuweza kuachwa nyuma, ikiwa inaonekana wazi kwamba wanajiongoza, wanajiweka pamoja kuweza kuhakikisha kwamba wanamtuma William Ruto nyumbani.
The statement is made not just by the new National People's Liberation Party, but Kenyans. And we are going to do the necessary important things after today. It cannot be we meet here, celebrate the rebranding of NARC Kenya. And we all started from NARC, as Professor Kibwana reminded you, when we said Kibaki Tosha in 2002. Our sister Jane Kihara, I hope you're still in the house, is going to be bigger than 2002. It will be. Because Kenyans have every reason to rise up and say no to misrule, to injustice.
Eugene Wamalwa kutoka upande wa Western part of Kenya naye hakuweza kuachwa nyuma. Alikuwa kwenye ule mrengo ambao William Ruto ameweza kuonekana ametia shaka nao.
Kidole kimoja hakiui chawa. Our unity, the seasoned politicians, the Gen Zs, the millennials, civil society, the church will make sure that we send William Ruto back home to Sugoi.
Mukhisa Kituyi naye alikuwa pale ndani. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Morara Kebaso naye alikuwa pale ndani, mwenye amekuwa akiinject William Ruto. Morara Kebaso naye alikuwa kwenye ule mrengo. Fred Matiang'i naye alikuwa, lakini aliweza kuwakilishwa na seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka, ambao wameweza kuonekana kwamba wanataka kuweza kujiondoa kutoka kwa chama cha ODM kutoka kwa eneo la Nyanza Kisii.
For the guests who are here, I come here first because I was invited by Her Excellency Martha Karua, somebody that I've known for many years. And this is a wonderful idea. The branding is good. I hope the message will get to the people. I am representing a gentleman who's not here with us, and his name is Fred Matiang'i. He sent me to come and tell his colleagues, Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Martha Karua, Honorable Eugene Wamalwa, my brother and my friend, Honorable Morara Kebaso, Honorable all the people and the teams that are here. I want to say thank you. Wanjigi, oh God, you are a serious Kenyan. We are very, very proud of you.
Alafu unataka kuniambia eti kwamba huu mrengo ni mrengo bure? William Ruto ameanza kuogopa. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Number one, it is good William Ruto ameweza kugundua kwamba wanasiasa wameweza kukuja pamoja, kuungana kumtoa William Ruto mamlakani. You know, a scattered opposition side is good for President Ruto, but a united opposition is a threat to William Ruto. So viongozi hawa wa upinzani kama wangekuwa wameweza kujigawanya, kama hawangeweza kufika kwenye ule uzinduzi wa chama chake Martha Karua, William Ruto angefurahia. Lakini kwa sababu waliweza kukuja pamoja na ajenda yao kubwa ilikuwa ni kumuondoa William Ruto mamlakani, President Ruto ameweza kuogopa.
Kwa sababu a united opposition is a threat for President Ruto. I'm seeing a repeat of 2002 election, mahala ambapo viongozi wa upinzani waliweza kukuja pamoja ili kuweza kusema hatutaki uongozi wa Moi. 2002 viongozi wa upinzani walikuja pamoja wakamuunga Mwai Kibaki kwa minajili ya kumalizana na uchaguzi wa nani? Wa Moi. Na mimi ninaona hicho kitu kitajirudia 2027, mahala ambapo viongozi wa upinzani watakuja pamoja waweze kumtoa candidate mmoja, farasi wawili tu kwenye debe ya mwaka 2027, na William Ruto ataenda nyumbani na uchaguzi ule utakuwa against William Ruto the way 2002 election was against Moi, na William Ruto hataweza kutoboa. Kipindi ambapo rais wetu anasema kwamba wale viongozi akina Rigathi Gachagua waliweza kutumia zaidi ya masaa 4 kumzungumzia, kama wale viongozi wa upinzani waliweza kutumia yale masaa yote kumzungumzia, ni ishara kwamba Rais Ruto yeye ndiyo shida, yeye ndiyo tatizo katika taifa letu la Kenya. In Africa culture, the most talked thing is a problem that is spotted than good one. Now you know what you are the real problem. We should prioritize removing you out of office before all other things. Huyo ni Mkenya ambaye ameweza kusema kwamba ukiona Wakenya wakianza kukuzungumzia, jua wewe ndio tatizo. Jua wanatafuta suluhu la kuweza kumaliza tatizo ambalo ni William Ruto. Mkenya mwingine akaweza kusema kwamba they concentrated on a problem. So if they spoke about you, then you know that you are the Kenya's problem. Wakenya wanahisi kwamba Rais Ruto yeye ndio tatizo katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Wakenya wanahisi kwamba Rais Ruto yeye ndiyo tatizo katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu gani yeye ndiyo tatizo? Amekataa kutimiza ahadi za kampeni. Rais Ruto katika serikali yake kuna mauaji, kuna utekaji nyara, ahadi za kampeni hajaweza kutimiza, corruption imeweza kujaa, so anatishia viongozi, kuna wizi wa pesa katika hii serikali. So Wakenya wameweza kuona kwamba wakiendelea kumwachilia kae mamlakani, pesa nyingi zitazidi kupotea. Kwa hivyo basi viongozi wa upinzani wameweza kuamua kukuja pamoja ili kuweza kumuondoa mamlakani. Sijui wazo lako ni lipi? William Ruto ameweza kuogopa ama ameweza kudhalilisha muungano ambao utaundwa ili kuweza kumuondoa mamlakani? Sasa William Ruto yeye anasema eti kwamba watafute sera. Yeye sera ambazo alikuwa nazo kipindi cha kampeni, sijui atapeana vijana wa kazi, atapea vijana wa Gen Z kazi, atapunguza ushuru, hapata kuwepo na eviction. Yeye ameweza kutimiza ajenda ngapi? Tusemezane tu kweli, ameweza kutimiza ajenda ngapi? Zero.